Nazo dakika kama tatu tu, nataka nikupe dakika tatu. Unajua mwezi wa familia ni mwezi wa sherehe sherehe. Mwezi wa familia ni sherehe sherehe, sema amen. Tunasherehekea baraka ya ndoa na tunasherehekea baraka ya familia. Sasa hakuna sherehe bila kadansi kadogo. Hebu tumchezee Bwana kwa ajili ya ndoa na familia ambayo Bwana ametupa. Twende mbele za Bwana na shangwe kidogo. Karibu.
Sijawahi ona Mungu anayeweza namna hii, namna hii. Sijawahi ona Mungu anayetenda namna hii,
Tunasherehekea ndoa na familia zetu.
sijawahi ona Mungu anayeweza namna hii. Sijawahi ona Mungu anayeweza namna hii. Mimi sijawahi ona Mungu anayetenda namna hii. Sijawahi ona Mungu anayetenda namna hii, namna hii. Na sasa tupige makofi yetu kwa Haleluya. Nisikie vigelegele kwa Yesu. Na sasa tunaimba wote haufananishwi. Haleluya, twende 1 2 3, twende. Haufananishwi, haufananishwi Bwana. Haufananishwi, haufananishwi Bwana. Haufananishwi, haufananishwi Bwana. Haufananishwi, hakuna. Tupige tena makofi kwa Yesu. Twende sasa. Tunakwenda kuimba tena haufananishwi. 1 2 3, twende. Haufananishwi, haufananishwi Bwana. Hakuna aliye kama wewe. Haufananishwi, haufananishwi. Hakuna, hakuna wa kufanana na Yesu. Ni nani alinganishwe na Bwana? Hakuna mponyaji kama Yesu. Hakuna atupaye raha kama Yesu. Anaweza, anaponya, anaweza, anaponya. Twende sasa hapo. Yesu Kristo, Masavia. Yesu Kristo, Mahila. Yesu Kristo, Masavia. Yesu Kristo, ehe, Seita, ehe, Seita, ja, Seita, ja, Seita. Hakuna wa kufanana na Yesu. Hakuna wa kufanana na Yesu. Ni nani alinganishwe na Yesu? Hakuna wa kufanana na Yesu. Kufanana na
Hakuna, hakuna, hakuna wa kufanana na Yesu. Mpe high five jirani yako, mwambie hakuna wa kufanana na Yesu. Mwambie hakuna anayefanana na Yesu. Mwambie Yesu anaweza. Mwambie Yesu anaponya. Mwambie Yesu anarejesha. Tangaza kwa sauti, sema hakuna wa kufanana na Yesu.
Hallelujah. Hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Ndoa itapona, hallelujah. Familia itapona, hallelujah.
Amen.
Watoto wetu watapona, hallelujah. Wenzi wetu watapona, hallelujah.
Amen. Woo.
Ora poseke. Karamandere poseke. Inua mikono yako yote miwili, sema asante Yesu.
Asante Yesu.
Nauona ukombozi, nauona mpenyo, naliona jawabu, tena nauona ushindi katika ndoa na familia yangu, kwa jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu.
Nauona ukombozi. Nauona mpenyo. Naliona jawabu. Nauona ushindi katika ndoa na Jina la Mungu Baba, Mungu Mwana, Roho Mtakatifu.
Na waliokombolewa na Bwana waseme
Amen.
hallelujah. Woo! Hallelujah. Hallelujah. Hii ndiyo familia, sema amen. Hii ndiyo familia. Mdogo wangu Selina huwa ana tabia namuitaga ni just now. Tukiwa tuna celebrations za kifamilia ana just now, mnaelewa ninachokizungumzia. Kwa maana ya kwamba anarusha, kwa sababu furaha haifichiki. Furaha huwa haifichwi. Express who you are.
Amen.
Wewe umeendekeza madhaifu mawili tu ya mke wako mpaka umepoteza network. Upone katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Hivi hujui kuna mtu anaomba ukimwacha tu anamchukua mkeo huyo. Ukimwacha tu wanaona ni dhahabu, mgodi umekaa kwa kipofu haoni. Na huyo baba hujui ni dhahabu, mgodi. Kuna watu wanasema ukimwachilia tu atadaka hajafika chini. Mfurahie mke wa ujana wako. Mfurahie mume wa ujana wako.
Amen.
Mabinti na vijana ambao hamjawafurahia hata hiyo kuwa single bado ni baraka toa. Furahia maisha katika Bwana, sema amen. Sisi sio mpaka twende night club ndio tunafurahi. Hivi hapa ndio tuko kwenye night club zetu za kimbinguni. Yule mwimbaji wa Kongo anasema mnachezeaka wapi? Tunachezeaga madhabahuni pa Bwana. Tunachezeaga madhabahuni pa Bwana. Mwambie je, anachezeaga mbele za Bwana. Daudi alicheza mbele za Bwana, na mimi nitacheza mbele za Bwana. Ibada ya kwanza tulikuwa na mgeni kutoka Marekani. Tulipokwenda ofisini kwangu hapo, akaniambia nimefurahi ibada ya kwanza, wako tofauti kidogo na ninyi. Anasema watu wanajiachilia. Sasa naomba angekuja ibada ya pili angeona zaidi. Anasema watu wanajiachilia. Naona watu wanafunguka, watu wanajiachilia. Na mimi nataka kusema ndugu zangu, tukiwa mbele za Bwana usijifunge. Usini ya pasa ubakiage huko ofisini. Hapa ni mtoto wa Mungu. Sema haleluya kwa Bwana. Hiyo waheshimiwa wetu na huko wanakuita madam, wanakuita saa, viachage ofisini. Ukija hapa wewe ni mtoto wa. Mwambie jirani yako, mimi ni mtoto wa Mungu kama wewe pia. Mwambie mimi ni mtoto wa Mungu kama wewe ulivyo mtoto wa Mungu. Ule umadamu ni branch manager wa benki, wanakuogopa branch nzima. Hapa tunakupenda, hatukuogopi. Dada manager, hello. Madam shikamoo, wanatetemeka na chai zao. Hapa tunakupenda, heshima yetu inakuja ikiwa wrapped, ikiwa packaged na upendo. Hebu mpeni Yesu makofi VCCT. Shangilieni Bwana, mwadhimisheni Bwana, mtukuzeni Bwana. Hallelujah. Hallelujah.
Mziki mfwango, najua mnanichokoza niimbishe wimbo tena. Mimi siimbi. Nimeshaona muda mrefu. Mkutano sema amina kwa Bwana. Kila wakati naona wananisukuma na mziki mzito sana. Nabarikiwa kwanza, by the way nabarikiwa na mziki. Mjue nabarikiwa na mziki. Oh, rabosaya raboseke. Usipofurahia kwa Yesu utafurahia wapi wewe? Utafurahia wapi kwingine zaidi ya kwa Yesu Kristo? Mwambie jirani yako, hapa ndio tunafurahiki kwa Bwana, madhabahuni pa Bwana na mbele za Bwana na uweponi mwa
Bwana.
Oh, rabosaya. Ngoja ndugu zangu, vitu ni vitamu tangu Ijumaa. Waliokuwepo Ijumaa wapunge mkono waseme amen.
Amen.
Tumepata mmoja wa mababa zetu wa imani, askofu wetu wa jimbo la Tanga Mashariki, ambaye pia ndio mwenyekiti wa kanda nzima ya Mashariki Kaskazini, kwa maana ya kwamba mkoa mzima wa Pwani, mkoa mzima wa Dar es Salaam na Zanzibar pamoja na Tanga. Yeye ndiye mwenyekiti wa maaskofu wa majimbo yote takribani 10 na majimbo yote yaliyoko chini yako baba askofu 17. Majimbo 7. Majimbo 7 yako chini ya baba askofu Nkya. Majimbo 7 yako chini ya baba askofu Nkya. Na weekend hii tulimuomba akakubali kuja kuwa na VCCT. Mungu anawapenda nye VCCT sana. Hebu muadhimisheni Bwana kwa upendo Mungu anaowaonyesha. Anaongea kama kiongozi, naomba hilo mlielewe mapema. Anazungumza kama kiongozi na anaongea kama mpakwa mafuta wa Bwana. Amen. Kwa hiyo amenyoka, yuko hivi. Na sisi tunahitaji, na hasa kizazi hiki tunahitaji watumishi walionyoka hivi. Maana mnatuvuruga, mnatupindisha makona mengi sana ninyi. Sasa Bwana ameinua watendakazi wake. Mstari umenyooka. Ukikaa kwenye mstari uko salama. Ukitoka nje ya mstari utajua mwenyewe atakayekupata. Mimi sina jingine, kazi yangu naomba nimlete kwenu mtumishi wa Bwana Baba Askofu Asanterabi Nkya, alete maneno ya Bwana kwetu sasa.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jamani, watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wapendwao sana na Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wafanyakazi pamoja na Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wafanyakazi wa ikulu ya mbinguni, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mawakili wa siri za mbinguni, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wapendwao sana na Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Mungu aliye juu, Bwana Yesu asifiwe. Basi tumpigie Bwana Yesu makofi. Tuketi. Tuketi. Niyo tu basi, tunakwenda na muda. Yaani natamani tu sifa iendelee. Tujipe raha. Awali ya yote napenda nimshukuru Mungu sana aliyenipa neema hii ya kusimama mbele ya watakatifu wa Bwana. Mbili, napenda nimshukuru sana mchungaji kiongozi kwa kunipa kibali cha kusimama mahali hapa. Naelewa mchungaji Huruma ni mtu anayejulikana kitaifa na kimataifa, na anawajua watu wengi maarufu, na yeye anajulikana na watu wengi maarufu. Kwa hiyo Na hesabu kukaribishwa naye ni neema sana. Mungu akubariki sana, pamoja na mama mchungaji na viongozi wote na kanisa. Ni washukuru kwa kazi kubwa mnayoifanya ya kumuinua Bwana Yesu mahali hapa. Unajua mimi nafurahi sana kwa sababu gani? Nilizaliwa kwenye wokovu, na kama kuna makanisa yaliyokuwa yanadharauliwa ni makanisa ya Kipentekoste. Tulikuwa tunaonekana kama watu hatuna akili, tunafanyia ibada kwenye vibanda kama vya kuku na mashuleni. Kwa hiyo walitudharau. Siku hizi watudharau kwa mambo mengine, maana mambo ambayo Bwana anafanya tuna kila sababu ya kumuinua na kumtukuza Bwana. Mambo ambayo Bwana anayafanya hapa, mchungaji, nakuomba hata usiponialika, kama nitakuwa bado niko hapa hapa maeneo ya karibu, hata usiponialika siku ya kuzindua huu muujiza nao uona hapa, nitakuja. Mimi nitajialika mwenyewe, alafu nitakaa benchi ya nyuma kabisa, ili basi tu kusherehekea tu. Na ukiona mambo kama haya, huhitaji mtu akwambia kwamba Mungu yuko kazini. Mungu awabariki sana kwa kazi nzuri mnayoifanya mahali hapa. Unajua, nilikuwa natafakari nikasema, sikuja kwenye semina ila Mungu amenileta kwenye semina yake, kwenye shule yake. Kati ya watu wenye bahati ni nyie washirika wa mahali hapa. Katika maisha yangu sijawahi kuona mtu mnyenyekevu kama Mchungaji Huruma Mkone. Yuko so simple. Ukimwona kwenye vikao kule na ile vaji yake ile ya kisimple simple tu, unaweza ukamweka viwango vya chini sana. Alafu huwa haongeagi. Haongei. Unajua anasema madebe matupu ambayo hayana kitu ndio huwa yanapiga kelele sana. Yanavuma sana, lakini yaliyojaa vitu wala hayana kelele. Mungu akubariki. Nimejifunza kwa unyenyekevu wako, na nimemwomba Bwana aendelee kunitengeneza, kwa sababu Bwana anasema yeye huwainua wanyenyekevu na anawashusha wenye kiburi. Mchungaji, Mungu akubariki sana. Hapa da unakuja alafu mchungaji anakuja kukupokea mpaka anakuonyesha chumba cha kulala. Jamani, haya mambo si mambo ya kawaida. Mungu akubariki sana. Kanisa, Mungu awabariki sana kwa moyo wenu wa ukarimu. Mmenipokea vizuri na mke wangu. Tumelala mahali pazuri, tunajikumbushia honeymoon ya miaka ile. Na Biblia inasema hivi kwenye Mithali 11:25. Mithali 11:25. Nafsi ya mtu mkarimu itawandishwa. Mithali 11:25. Nafsi ya mtu mkarimu itawandishwa, na anyweshaye atanyweshwa. Na Mungu wetu ni Mungu wa kanuni. Mungu awabariki sana kwa ukarimu wenu.
Na nimekuja na mke wangu, nimkaribishe aweze kuwasalimu. Karibu mke wangu.
Bwana Yesu asifiwe. Nawasalimu katika jina la Bwana. Namshukuru Mungu kunipa nafasi hii ya kushiriki pamoja nanyi ibada ya leo. Tumejisikia vizuri sana, Mungu awabariki. Jina langu naitwa Lucy Nkya, tunamtumikia Mungu pale Tanga. Mungu awabariki sana.
Vile vile nina mtoto wangu ambaye ameolewa kule Geita na alikuwa amekuja kutusalimu, kwa hiyo ameingia usiku wa leo ili kesho tuondoke naye. Ana mtoto ambaye ni mjukuu, kwa hiyo pale alipo anaitwa Glory, simama upunge. Amekuja kuja kutusalimu tu. Mume wake amwambia nenda kawasalimu wazazi wako. Kwa hiyo kesho tutaondoka kwenda naye Tanga na sisi tukamfurahie. Namshukuru Mungu amempa mume ambaye anaelewa ya kwamba ni mke wake na sisi bado ni wazazi wake. Kwa hiyo amemruhusu. Tuombe. Mwenyezi Mungu Baba wa rehema, wewe ni Mungu tunzaye maagano na rehema kwa watu wako wakupendao. Sante kwa ajili ya kanisa hili. Sante kwa ajili ya mtumishi wako Huruma Mkone na mke wake. Sante kwa ajili ya wachungaji wengine na washirika wote na viongozi wengine. Baba, angalia jinsi ambavyo wamenipokea kwa moyo. Wamenikirimia mambo mengi. Baba, ninakushukuru. Ninakusihi ukaachilie mbaraka wako juu ya kanisa hili pamoja na mchungaji. Wanayo miradi mingi mikubwa. Baba, ukawasaidie wakaweze kuikamilisha. Kwa kuwa umesema mtu mkarimu wewe utamwandisha, utamtajirisha, na mtu anayenyenyekea wewe utamuinua. Na inua watoto wako mikononi mwako kwa unyenyekevu wao na kwa ukarimu wao, ukawainue kutoka utukufu mpaka utukufu. Baba, najikabidhi mikononi mwako napokwenda kulileta neno lako. Roho Mtakatifu, weza wako na nguvu zako zikanifunike. Weka maneno yako ndani yangu ili nikaseme lile ambalo nataka kusema na watu hawa. Nami ninaomba haya ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu, na wote tuseme amen. Leo nitatoa summary, muhtasari wa somo ambalo nilikuwa nalifundisha kuanzia Ijumaa kwa dakika hizi nilizonazo. Somo ni familia yenye afya na yenye kumtukuza Mungu. Familia yenye afya na yenye kumtukuza Mungu. Naposoma Biblia kwenye Mwanzo sura ile ya kwanza mstari wa 31, neno la Mungu linasema, Mwanzo 1:31, Bwana akasema, na kila alichokifanya ni chema kabisa. Kwa hiyo baada ya uumbaji wa mambo yote, Mungu alipofanya tathmini akasema ya kwamba kila jambo liko vizuri. Na moja ya mambo ambayo Mungu aliyaasisi ni familia. Na mpango wa Mungu ulikuwa ni familia iwe na furaha na amani. Unajua haya maisha tunayoishi sasa hivi sio yale ambayo Mungu alikuwa amekusudia. Kuna namna ambavyo Mungu alikusudia tuishi.
Unajua hujafanya utafiti tu. Yaani Mungu alipanga tufurahie maisha. Ulishawahi kujiuliza Mungu alijuaje ya kwamba tutahitaji pilau, kwa hiyo akaweka vitunguu saumu? Unajua mfanyaji utafiti tu. Hamjafanya utafiti ya kwamba vyakula tunavyokula vina makundi machache tu. Kuna wanga, kuna proteins, fat na matunda. Lakini hebu angalia hiyo protein tu, jinsi ambavyo Mungu alipangilia vitu, ya kwamba huyu mtu wangu atakula nyama ya ng'ombe atachoka, nimwekee na ya mbuzi, nimwekee na kuku, nimwekee na bata, ataendelea kuchoka, nimwekee na samaki na kuendelea na kuendelea. Lakini vikifika tumboni, tumbo linajua hiyo ni protein tu. Carbohydrates, yani aina mbalimbali. Yani hayo yote Mungu alikuwa amekusudia tufurahie maisha. Na mimi nasemaga hivi, maisha ni msosi. Hata Biblia inasema maisha ni msosi. Watu wa kwenye Biblia walikuwa wanaweka sherehe wiki nzima, sijui kingapi, wanakula wanakunywa. Maisha ni msosi. Unajua wanawashangaa sana watu wenye pesa alafu wanakula ovyo ovyo. Mimi wajua siwaelewagi mimi. Unajua kuna watu wa ajabu sana huku duniani. Mungu kawapa fedha lakini vyakula anavyokula, yani utashangaa nini sasa? Maisha ni msosi. Asema ukikubali na kutii utakula mema ya nchi. Haya ya mbinguni, karamu ya mwana kondoo tuachane nayo, ya hapa duniani tuanze kwanza kula. Ni kibibilia kabisa. Kwa ujumla wake Mungu alikusudia tufurahie maisha, tumfurahie Mungu wetu, tumwabudu kwa furaha, tumshangilie. Mimi nasomaga Ufunuo jinsi mambo yatakavyokuwa. Nyinyi hapa mnaigiza tu. Kasomeni Ufunuo jinsi nyimbo zitakavyopigwa kule. Mtakatifu, mtakatifu, wewe ndiwe Mungu, hakuna mwingine. Maserafi na makerubi wanarusha mbawa zao, unastahili, unastahili, Mmoja akauliza, hatutachoka kuabudu? Akaambiwa huko hakuna kuchoka, hiyo ndio kazi peke yake. Tumfurahie Mungu wetu. Na katika eneo ambalo Mungu aliweka maximum ya furaha ni kwenye ndoa. Yaani Mungu alipoumba alikusudia kwenye ndoa, yani tupate raha, tupeane raha. Hebu angalia, apataye mke apata kitu chema, naye ajipatia kibali kwa Bwana. Mithali 18:22. Uishi kwa furaha pamoja na mke umpendaye siku zote, sio wiki moja mmependana, nyingine mmenuniana, haya tena network imekata. Huo sio mpango wa Mungu. Huku kukata kuyumba kwa dishi. Mpango wa Mungu, uishi kwa furaha pamoja na mke umpendaye siku zote za maisha yako. Hiyo ni Mhubiri 9:9. Alafu Ruthi 3:1. Je, mwanangu, si vizuri nikutafutie raha ili upate mema? Mithali 5:18-19. Mithali 5:18-19. Chemchemi yako ibarikiwe, nawe umfurahie mke wa ujana wako. Ni ayala apendaye na paa apendezaye. Maziwa yake ya kutoshe siku zote, na kwa upendo wake ushangilie daima. Hizo ndizo sera za Mungu.
Furahie maisha, umfurahie mume wako. Akisafiri upate kahoma kila siku, unarudi lini? Mpango wa Mungu, kizazi kiwe endelevu. Mungu atubariki na watoto. Kila ambacho Mungu amewekeza kwetu tukihamishie kwa watoto wetu, na wao wamjue huyu Mungu tunayemjua, wamwabudu huyu Mungu tunayemwabudu, wamtumikie huyu Mungu tunayemtumikia. Na hao watoto hivyo hivyo kwa watoto wao. Zile baraka zetu zisiishie kwetu. Uishi maisha mazuri alafu watoto wako waishi maisha ya omba omba. Hapana, mpango wa Mungu, baraka za Bwana ziwe endelevu. Hebu sikiliza Mwanzo 17:7 mpaka 1. Mwanzo 17:7 mpaka 5. Mwanzo 17:7 mpaka 8. Tarudia Mwanzo 17 mstari wa 7 na wa 8. Agano langu nitalifanya imara kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako na vizazi vyao, kuwa agano la milele, kwamba nitakuwa Mungu kwako na kwa uzao wako baada yako. Huo ndio mpango wa Mungu, ya kwamba kizazi chetu tuwarithishe watoto wetu mambo ya Mungu. Huo ndio ulikuwa mpango wa Mungu. Lakini shetani alivyovuruga ndoa zetu na familia zetu, mpaka wengine wanasema ndoa ndoana. Hayo ni ya kwako, si ya Mungu. Hayo ni ya kwako. Ndoa ndoana ni ya kwako. Mpango wa Mungu, tupeane raha, tupeane raha. Lakini badala yake, jinsi ambavyo shetani ameharibu mpango wa Mungu, moto unawaka, hakuna furaha, hakuna amani. Niko mahali hapo kuambia kwamba kusudi la Bwana litasimama, na wale wote watakaosimama na kanuni za Mungu hakika watakuwa na furaha na amani katika ndoa zao na familia zao. Yupo Mungu anayeongea juu ya ndoa na familia, na ipo dunia inayoongea juu ya ndoa na familia. Muulize mwenzako, unataka umsikilize nani? Mungu ameeleza vizuri sana. Ukiangalia watengenezaji wa magari kama Toyota, unaponunua gari ndani yake kuna kakitabu kule kinakuelezea matumizi yake. Na Mungu aliyeiasisi ndoa na familia, hiki ndicho kitabu chake. Anatoa maelekezo yote, na ukikubali kufuata, ndoa yako itakuwa salama. Sasa shida, tunaacha kumfuata Mungu, tunafuata mahubiri ya duniani. Duniani sasa hivi wanasema ndoa ya jinsia moja, na wanahalalisha tena, ni haki kila moja anayetaka ndoa ya jinsia moja. Mambo yanayoendelea huko duniani, mambo ya ushoga, mambo ya ajabu kabisa. Nikakutana na mmoja, dada mmoja, akasema, kwa kweli mimi sitaki biashara ya kuolewa, nitatafuta tu maisha yangu niendeshe mwenyewe. Hii mambo ya kuolewa elewa ya kukaa chini ya mtu hii, na tafute tu maisha yangu, hayo ni ya kwako.
Mungu akasema si vema huyu mtu akae peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Kwa hiyo wewe unayetaka kukaa kama mwenzi bado hajaja, hayo ni mambo mengine. Lakini wewe unayesema nataka niishi peke yangu, nizae tu mtoto, mtu asinisumbue, hayo ni ya kwako. Mpango wa Mungu si vyema mtu akae peke yake. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo shetani ameleta vurugu na machafuko. Talaka zilikuwa huko duniani, siku hizi hata kanisani watu wanaachana. Huo sio mpango wa Mungu. Mungu akasema aliowaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Mambo yanaendelea ya ajabu, dunia hii imefika mbali. Baba ambaye amemzaa mtoto wake anambaka. Hii ni kuonyesha jinsi ambavyo watu wamekuwa mbali na kanuni za Mungu. Lakini nimesimama mahali hapa kusema ya kwamba bado kuna uwezekano wa kuwa na familia zenye furaha na ndoa zenye furaha. Amen. Kwa hiyo tutajaribu kuangalia mambo machache kuhusiana na ndoa na familia na malezi ya watoto. Taongelea kipaumbele cha familia. Eneo la kwanza ni kipaumbele cha familia. Naomba unisikilize. Mungu yuko serious na habari za familia. Mungu yuko serious na ndoa yako. Yeye ndiye mwanzilishi wa ndoa. Anataka familia, pale kwenye familia iwe ni shule, mahali ambapo watoto watajifunza tabia za Mungu, watajifunza kumwabudu Mungu na kumtumikia Mungu. Watoto wakitoka pale wakienda kanisani, wakiambiwa Mungu ni baba yetu, warejee kwa biological father, jinsi baba alivyo na upendo, jinsi anavyowatriti, aseme Mungu ni baba yetu. La, like my daddy, nampenda huyo Mungu. Lakini kama baba hajakaa kwenye zamu yake, unalibaba likatili, hapendi watoto, hana muda na watoto, yeye ni kupiga, ni kuchapa tu. Na wengine wakichapa, akiadhibu utafikiri anaua nyoka. Alafu anakuja kanisani, mtoto anaambiwa Mungu ni baba yetu. Sema my God. Yaani Mungu ni baba kama yule, huyo Mungu simtaki. Kwa hiyo tunafanya mambo ambayo tunaona ni mambo ya kawaida, lakini haya mambo ni chukizo kwa Mungu. Pale nyumbani Mungu anataka tupatengeneze pawe kama Mungu anavyotaka pawe. Familia ni zawadi kutoka kwa Mungu, inatupasa tushukuru. Familia ni huduma kutoka kwa Mungu, inatupasa tuihudumie. Familia ni wajibu kutoka kwa Mungu, inatupasa kuwajibika. Karakta za Mungu zionekane pale nyumbani. Unajua wazazi tunafanya makosa makubwa sana. Tunaanza kuwafundisha watoto uongo tangu wakiwa wadogo. Kuna zile dawa za quinine zile, sijui kama bado zipo. Sasa mtoto anaumwa, kwa hiyo anamwambia, mwanangu, sukari hiyo, sukari hiyo. Na kwa kuwa watoto wanawaamini wazazi, anafungua mdomo kwa furaha, anategemea kupata sukari. Alafu mama anaweka quinine, anaweka, oh mama.
Mama kaniambia sukari sukari, kanidanganya, kumbe ni chloroquine. Baba unasema nitakuletea zawadi, nitakuletea keki mwanangu. Huku nyumbani mtoto anaanza kuambia na watoto wenzake, leo hey, yule ambaye ananichokoza simpi zawadi baba. Unajua watoto wana imani sana na wazazi sana. Anaanza kuandaa na enzymes za kuweza kushughulikia ile kitu. Anarudi nyumbani, baba huyo atoka kazini. Hey, yani pale baba ile keki, na we bana, na we acha na mambo yako. Yani hata ku apologize kwa kiheshima. Sasa uliahidi hujaleta. Mimi kuna siku moja mimi niliahidi keki, nikafika mlangoni nikagundua nimesahau. Hello daddy, sema please just a minute. Nikawasha gari nikarudi. Nikaenda nikanunua keki alafu nikaleta. Yaani kuna gharama za kutunza uaminifu. Tunataka watoto waweze kuona uaminifu wa wazazi. Akisema kitu amemaanisha. Ndivyo ambavyo Mungu anataka. Tutoe kipaumbele kwa familia zetu. Tuwe na muda wa kukaa na familia zetu. Nisikilize. Familia ni ya muhimu kuliko hata huduma. Familia ni ya muhimu kuliko hata hizo shughuli unazokimbizana nazo. Familia ni ya muhimu kuliko hata hizo pesa unazokimbizana nazo. Hivi nikuulize, Yesu anasema itakufaidia nini ukiupata ulimwengu wote alafu roho yako ikakosa ufalme wa Mungu? Hivi nikuulize, ukakimbizana na pesa alafu ATM inasoma sawa sawa, una mabilioni huko benki, alafu watoto wako wakaharibika wakawa mashoga, hivi ina maana gani? Zile hela zitakusaidia nini? Watoto wako wakaharibika, unakimbizana na maisha, huna muda wa kukaa na watoto na kuongea nao na kuwafundisha. Kwa hiyo watoto wanaharibika, ndio naanza kuomba too late. Mungu anataka tuwe na uwiano katika maisha, muda wa kazi, muda wa shughuli, lakini vile vile tuwe na quality time with our family. Hiyo ni ya muhimu sana na ni mpango wa Mungu, lakini tunajisahau kabisa ya kwamba familia sio kipaumbele. Kwa hiyo Mungu na atusaidie sana tuweze kuelewa hilo, hasa nyewe watu wa Dar huku, Mungu awasaidie muwe na uwiano mzuri kati ya shughuli na familia. Tuwe na muda wa kukaa na familia zetu. Amen, ili tulitimize kusudi la Mungu. Kwa hiyo tutaangalia kipengele cha ndoa, ya kwamba tumeona ya kwamba ndoa Mungu alikusudia iwe na furaha na amani, lakini kuna changamoto nyingi ambazo zinafanya ndoa isiwe na amani na furaha. Nitazitaja. Sababu ya kwanza ni tofauti za asili kati ya mwanamke na mwanamume. Tofauti za asili. Unajua Mungu alivyotuumba sisi na wanaume na wanawake, yani vitu viwili tofauti kabisa. Sisi wanaume mambo yetu ni fast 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 fast. Wanawake wa mambo yao taratibu, wanapangilia mambo. Kwa hiyo sasa kuna tofauti nyingi sana kati ya mwanamume na mwanamke. Tusipozielewa hizi, wanawake wanawalaumu wanaume, wanaume nao wanawalaumu nani? Ile Jumapili yenyewe ile kesi inaanzia pale pale. Mama twende, bibi bibi. Sijamaliza kuchana nywele. Mama twende, bibi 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 bibi. Oni. Anataka kuingia kwenye gari. Samani nimerudi, nimesahau kitu fulani. Ndivyo walivyo.
Sasa lazima tuweze kuelewa hizo tofauti na tuweze kuvumiliana ili tuweze kwenda kwa pamoja. Wanawake wawaelewe wanaume na wanaume waelewe wanawake. Sababu ya pili ni malezi, background zetu. Malezi yana athari kubwa sana kwa mtu kula alikolelewa. Sasa ukikutana na mwanamke ambaye amelelewa na mama peke yake, kwa hiyo hajawahi kulelewa na baba, alizaliwa, kwa hiyo hajawahi kukaa kwenye mikono ya baba. Kwa hiyo yule mtoto hata siku moja hajawahi kusikia sauti nzito, hajawahi kusikia sauti nzito. Sasa anakuja anaolewa, anakutana na sauti nzito. Pale ipo shughuli, na Mungu akusaidie uelewe hilo, uendane naye taratibu taratibu. Kuna mwingine tangu azaliwe hajawahi kusikia neno nakupenda mwanangu. Unajua kuna watu hawaambii watoto nakupenda. Yaani ni matusi tu, ni matusi, matusi, matusi. Yaani ni vurugu pale, yaani pale nyumbani baba anatukana, mama anatukana, huyu mwingine anaita sijui mbwa, sijui. Yaani ndio maisha aliyozoea. Unakuja unamuoa mtu kama huyo, unamwambia mke wangu ninakupenda. Unanipenda? Hiyo terminology ya kupenda haiko kwake, maana mazingira aliyokulia hiyo kitu haipo. Kwa lazima tuelewe hili na Mungu aweze kutusaidia tuweze kuzitatua. Jambo lingine ni kukutana na mambo ambayo hukuyategemea. Kukutana na mambo ambayo hukuyategemea. Unajua tunapoingia kwenye ndoa tunakuwa na matarajio makubwa sana. Sasa nisikilize hasa nyie vijana. Unapochumbia unamjua mtu kwa sehemu, anapoingia ndani sasa ndipo unapata yule mtu halisi, na hapo ndio shughuli inaanza. Mnaingia fungate, alafu mnatoka kwenda chumbani, anaanza kwenda kuoga baba, anavua nguo, anavua soksi, unagundua kwamba kidole gumba hakipo, kilishakatika. Sema Mungu wangu, ndivyo alivyo. Ndivyo nilivyo mama, kidole gumba sina. Mama naye anatangulia, anakwenda tena naye zamu yake. Bonge ya kovu. Sema mama, ulilipata hivi? Hey, ndugu yangu niache tu kabla sijaokoka yalinikuta makubwa na hapa ni panga lilipita. Hey! Niliponea chupu chupu, lakini Yesu akaniokoa. Ndiyo mambo leo. Mnaenda kulala, mnajifunika shuka, kumbe mmoja ana kikwapa. Hey! Unavuta hewa juu juu. Hey, Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Hey, ndio namjua hivyo. Na imeshafungwa na funguo zimeshapelekwa mbinguni. Unamkaribia sasa. Jamani, maisha sikupigana nani busu. Oh, mwa. Na hayo yapo jamani, yapo au hayapo? Yaani natural tu mtu anatoa harufu nini? Na anataka kupiga kisi. Haya, jamaa ameenda kuhangaika huko, anarudi nyumbani, anaingia chumbani, anavua soksi. Mbu wote wanakufa kwa sababu ya ile harufu.
Yaani mengine ukiyaleta alafu anaingia tena kitandani anakoroma. Sema sasa nitakuwa nalalaje? Mungu akusaidie tu, tumesharudisha funguo. Sasa hebu niambie, mambo kama haya mkiyaleta kwetu wachungaji tufanyeje? Kwa mfano anakoroma mchungaji, tufanyeje? Mwe mnatuhurumia jamani, tusije tukafa kabla ya siku zetu. Mchungaji sipati usingizi, anakoroma. Kwa hiyo tufanyeje? Dokta, watuhurumie hawa, tutaondoka kabla ya siku zetu. Eti counseling ya kukoroma. Kwa hiyo kuna mambo mengi utakutana nayo, yani hapo bwana ni kuvumiliana tu, na mwenye matatizo hayo apewe ushauri bwana, socks usirudie mara mbili, alafu naona unazifua, alafu ukija bwana mlangoni kabla ya kuingia ndani vua pale nje, alafu na wewe miguu. Na wewe kama unajua matatizo hayo usiwape watu shida, malizia huko nje kwanza huko. Vua socks kule nje na maji yako vizuri, halafu unaingia ndani. Na kama una haya matatizo basi kabla ya kwenda mswaki vizuri kabisa na pipipipi nini, angalau hata kupunguza kama sio kumaliza, ili mazingira yawe vutivu ya kupiga busu. Kwa hiyo kuna mambo mengine yani utakutana nayo. Sasa hayo lazima pawepo na uvumilivu. Amen. Amen. Eneo lingine, mawasiliano. Mawasiliano. Mawasiliano ni ya muhimu sana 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 katika ndoa. Sana sana. Lakini kuna wakati huwa tuna tofautiana alafu tunavunja mawasiliano. Wanandoa, Bwana Yesu asifiwe. Hilo jambo sio zuri. Maana ukivunja mawasiliano ni kwa hasara yenu. Baba mmoja alikuwa yeye ana usingizi, kwa hiyo na anasafiri kwa ndege. Kwa hiyo akamwambia mke wake. Sasa walikuwa mawasiliano hakuna, wamegombana. Kwa hiyo na anatakiwa, anajua ana usingizi na mke wake anaweza akaamka mapema. Kwa hiyo sasa akaandika kibarua, mke wangu ikifika saa 11 niamshe. Akaenda akamwekea hapo. Mama akaamka kweli. Naye ilipofika saa 11 akawa muungwana, naye akaandika, mme wangu sasa hivi ni saa 11 amka. Akakiweka pale. Kule Tanga wanasema ukimwaga ugali mimi namwaga mboga. Sasa kuamka jamaa ni saa 12 na ameshachelewa airport. Ugomvi. Sasa we mama we baba, hebu tulia. Kwani uliwasilianaje na mimi? Si njia ulioamua kutumia na mimi ndio hiyo nimeamua kutumia. Wakagombana pale we. Mwingine akatoa roho ya mke wake. Yule mama alikuwa na matatizo kidogo ya pumu. Kwa hiyo kuna ile inamsaidia ile hali ikitokea ile mashine inamsaidia. Sasa siku hiyo akaisahau nyumbani. Kwa hiyo anarudi nyumbani, yuko getini, hali ikawa mbaya, akachukua simu ampigie mume wake, anajua yuko ndani, ili amwambie baba, hali ni mbaya, kimbia haraka uokoe maisha yangu. Ni yule mama yule, hakuna mawasiliano. Mama akapiga tena, akapiga tena, akaona kimya. Baadaye baba akasema mbona haingii ndani? Akatoka nje. Mke amesha kufa pale kwenye gari. Kwa sababu gani? Alikataa kupokea ile simu ambayo ilikuwa inamwomba amletee ile mashine imsaidie aendelee kuishi. Kwa hiyo swala la kuvunja mawasiliano, ndio tutatofautiana, tutagombana, lakini tujitahidi sana mawasiliano tusivunje. Amen. Alafu jambo lingine, changamoto ni nyingine, Ni habari za silika, temperament. Mungu ametuumba kwa namna ya tofauti kabisa. Wengine ni masanguini, waongeaji, watu ambao ni social. Wengine ni choleric, watu ambao wako goal oriented. Wengine ni phlegmatic, easy going, dependable, na hawa wapendagi conflict kabisa. Wengine ni melancholic, hawa ni watu ambao ni joyless, analytical and they prefer to walk alone. Sasa wakati mwingine hizi seti ukizileta kwa pamoja, unakuta mama ni mwongeaji, baba. Kwa hiyo mama baba anaangalia tu. Kwa hiyo mama anaona anadharauliwa, na baba naye anaona anapigiwa kelele. Kwa lazima kuwe na mahusiano, I mean, na balance nzuri, umuelewe mwenzako na mvumiliane. Sasa kama mwingine ni sanguine ukijumlisha na karakta ya wanawake tena pale. Mimi mke wangu akisafiri kwenda Moshi alafu akirudi, nikafika pale stand, nikapanda gari ya Gorika. Ilipofika Segera ikapata pancha. Kwa hiyo tukaenda pale. Ile ikapanda ikashuka. Nikafika pale nyumbani, nikakuta mama mkwe ameniandalia mtori. Aise, ule mtori ulikuwa mtamu. Tukaenda ikapanda, yani details zote. Mimi nikienda habari za Moshi nzuri, wote ni wazima. Sasa kwa hiyo kuna wakati mwingine tunatofautiana sana. Ndio umemaliza, ndio nimemaliza hivyo. Sasa ukitaka nitoe details kama wewe ya kwamba nilipofika pale nilianza na mtori au chai, wakati mwingine hatuwezi, tukubaliane tu. Anapokuja msikilize details zake. Na wewe nikisema nimemaliza, amini tu ya kwamba nimemaliza. Kwa hiyo umjue mwenzako. Nilitembelea nyumba moja, yani baba asiye mke wangu ni muongeleaji, kwa hiyo jipange. Muongeaji mke wangu jipange. Ndivyo alivyo. Alafu baba mtaratibu, ndio mke wangu unasemaje? Sawa mama, nimekusikia. Mama nimekuelewa. Lakini sasa watu kama hao sasa umbadilishe sasa haiwezekani. Hatuoani ili tuje tubadilishane, ni kuvumiliana tu na kuchukuliana. Mtu ni mwongeaji, unataka asiwe mwongeaji. Kwa hiyo vitu kama hivyo Mungu atusaidie tuweze kuvumiliana. Amen. Alafu lingine, changamoto nyingine kubwa kwenye ndoa, haya ni mambo yaliyofanywa utafiti, masuala ya fedha. Muda hautoshi, lakini ni vizuri mkawa na vikao vizuri mkajadili namna ya pesa. Na kuna shida nyingine inatokea, unakuta mama kipato ndio kikubwa kuliko mume. Sasa kipato kinapokuwa kikubwa, anataka afanye mapinduzi, yeye awe ndiye kichwa. Sasa hapo ndio tabu inaanza. Na mwanamume aliye mwanamume kweli hatakubali. Ni kweli unanizidi kipato, lakini heshima yangu kama baba, kama mume wako, kama kichwa ibakie pale pale. Hizo fedha ni vizuri, zitatusaidia kwenye familia, Mungu akubariki kwa hizo fedha, lakini mama isiwe ni sababu ya kumdhalilisha na kumdharau huyo baba. Sasa kuna mambo mengi yanaendelea huko, muda hautoshi. Yatosha tu kusema ya kwamba ni vizuri kuwa na mazungumzo juu ya matumizi ya fedha na matumizi pale nyumbani. Na wanawake nao, kuna wengine nao wana matatizo, unampa hela ya mwezi ya chakula, kitenge cha zaidi kilete, mama, hiyo hela ni ya chakula ya mwezi mzima. Imepita nyumba nguo nyingine leta. Tarehe 15 baba, hela ya chakula imekwisha. Imekwishaje mama? Na hela ndio hivyo tena, hana nyingine. Kwa hiyo lazima kuwe na maelewano mazuri. Kuna kesi nyingi, nyingi utakutana nazo, lazima mkae muweze kuongelea ili muweze kwenda pamoja. Amen. Swala lingine, changamoto nyingine ni namna ya kutatua migogoro. Sasa naomba unisikilize na unielewe. Unajua nilipokuwa nasoma dokta somo la conflict management and resolution, Kwenye introduction nikakuta ya kwamba migogoro ni sehemu ya maisha na hata Biblia imejaa migogoro. Nikasema hiki kitabu hiki kimeandikwa na mtu ambaye hajaokoka. Yaani Biblia ni sehemu ya migogoro. Lakini aliponifafanulia anasema mgogoro wenyewe unaanzia sura ya kwanza kule mbinguni kule, Shetani na Mungu. Akanipeleka kwenye Wakorinto 15. Asema kile kilikuwa ni kikao cha kutatua matatizo, baraza lile la Yerusalemu. Tuondoe kwenye theology, tuseme hivi, migogoro ni sehemu ya maisha, ipo na itaendelea kuwepo. Ni namna tu ya kujua njia sahihi ya kutatua hiyo migogoro. Amen. Tulikuwa tunapata migogoro mimi na mke wangu. Wakati nilikuwa nasoma masters, kwa hiyo nilikuwa niko busy sana na kuandika papers na nini. Sasa mke anasema leo twende sokoni, tunaondoka pale tunacheka. Sasa akifika sokoni, hizi nyanya shilingi ngapi? 2000. Wewe imefika lini 2000? Wiki iliyopita tu ilikuwa 1000. Alafu wala sio nzuri sana. Akaenda kwenye vitunguu. Vitunguu mbona abija? Anashika anaangalia. Mimi nasubiri, nakumbuka pepa kule. Kwa hiyo anazunguka we. Tunatoka nyumbani tumecheka, tukirudi tumenuniana. Sasa nikaona hii biashara hii hatutafika mbali. Nikagundua utafiti mwingine. Kwa hiyo nikawa nakwenda na vitabu, nakaa kwenye gari. Yeye akienda anazunguka huko. Haya, fungua buti, nafungua, anaweka. Huku naendelea kusoma, ikapunguza kidogo, lakini akasema hii dawa yake jifunze gari. Akajifunza gari. Siku moja akagonga kwenye geti, sijifunzi tena. Nikamwambia utajifunza tu mama. Akaelewa. Aende sokoni akae masaa mawili matatu, azunguke huko, ana amani na mimi nina amani. Conflict management. Azunguke masoko yote. Mimi sina shida na mimi naendelea na shughuli zangu. Ana amani na mimi nina amani. Wengine wakaoana, wakaenda Fungate. Sasa wakiwa kule kule Fungate honeymoon, akatangulia baba bafuni, akachukua dawa ya meno akaanza kupiga mswaki, akamaliza akaingia mama. Sasa ye baba alipoingia akaliminya lile dawa katikati, mama akaingia. Ameona we mshamba bana, unaanzia katikati, anzia chini bana, iende taratibu taratibu. Unaniita mimi mshamba, unaniita mimi mshamba. Hey, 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 hey. Alafu tuelewane vizuri, sisi wanaume sio hoja, sio dawa imeanzia wapi, sisi swala dawa imetoka. Sasa akina mama ni watu wa taratibu. Ndoa ikavunjika. Ningekuwepo ningewaambia hivi, hakuna shida, tununue dawa mbili. Wewe nenda nayo taratibu kuanzia chini, na mimi usiniingilie, nimeanzia juu, nimeanzia katikati, inakuhusu nini? Wewe nenda na ya kwako. Kwa kuna mambo mengi yatatokea, lazima tuwe na ujuzi wa namna ya kutatua migogoro. Usiwaone watu wanaishi ukafikiri ya kwamba wanaishi kama malaika. Hapana, migogoro ipo, ni sehemu ya maisha, ila tu wanajua namna ya kutatua matatizo kwa njia ya hekima na kwa upendo. Matatizo yapo na yataendelea kuwepo, kwa taarifa yako. Na wewe ambaye hujaoa na kuolewa ujiandae. Hiyo conflict, migogoro ni sehemu ya maisha na utaikuta.
Kwa hiyo tuvumiliane tu na tuchukuliane ili maisha yaende, tuendelee kufurahiana. Amen. Alafu na kwa taarifa yako, watu wanaoishi kwa migogoro sana, utafiti uliofanyika, umri wa kuishi huwa unapungua. Zile asilimia nimesahau, kwa hiyo siwezi nikazitaja. Yaani ukiwa unaishi sana migogoro migogoro tu, migogoro migogoro, unapunguza umri wa kuishi. Sasa jamani, kweli tumeoana kweli tuje tupunguziane umri wa kuishi kweli? Hivi kweli huo ni ungwana kweli? Haya yote Mungu atusaidie tuweze kuyatatua. Amen. Swala lingine ni kazi. Tunakosa uwiano wa shughuli na familia. Mi kabla sijaingia kwenye utumishi nilikuwa mfanyabiashara, na kwa kweli nilikuwa niko busy, na nilikuwa nimepanga niwe mfanyabiashara maarufu pale Tanga, na mambo yalikuwa yanakwenda. Na duka la mifugo Korogwe, Muheza, Tanga mjini, nina ice, na stationery, nina restaurant, na bado yani jamani, nilikuwa sijawaambia mimi ni Mchaga aliyeokoka. Amina. Kwa hiyo I was so determined. Sasa siku moja ukawa na semina ya ndoa, watu wakaambiwa waandike changamoto zao, na mimi nilikuwa nasimamia ile. Kwa hiyo nikatamani sana nijue mke wangu ameandika nini, kipi kinamkera sana. Akajaribu kubadilisha mwandiko, nikamnasa tu. Sikuamini alichoandika. Mume wangu yuko busy sana. Sasa nikasema jamani, yani mahangaiko yote haya ni kwa ajili ya familia, wale vizuri, wavae vizuri. Yani anasema mimi niko busy. Nikarudi nyumbani anasema mama, yani ndicho ulichoandika hiki? Sema hey, uwe na muda na mimi. Kwa hiyo wakati mwingine tunaweza tukajikuta ya kwamba tunapitiliza, tunakosa uwiano. Kwa hiyo Mungu atusaidie tuwe na uwiano katika maisha haya. Kazi ziendelee, huduma ziendelee, alafu na familia tuzikumbuke. Amen. Tuwe na uwiano mzuri sana. Alafu lingine la muhimu ni kukosa ushirika na Mungu. Kukosa ushirika na Mungu. Mungu atusaidie tuweze kuwa na muda wa kukaa na Mungu, kulisoma neno, kumwabudu na kumtumikia. Tuwe na muda. Tukiwa busy kiasi ambacho tunakosa muda na Mungu, mambo yataharibika tu. Muda naona unakaribia kwisha, niende kwenye kipengele cha malezi ya watoto. Nimalizie kwa dakika chache hizo. Malezi ya watoto. Watoto ni zawadi kutoka kwa Mungu. Na kila mtoto anayekuja hapa duniani, Mungu ana makusudi naye. Na ndio maana Mungu anamwambia Yeremia, kabla sijakuumba katika tumbo la mama yako nalikujua, na kabla hujatoka nalikutakasa. Kwa kila mtoto ambaye anakuja hapa duniani ni lazima, Mungu ana makusudi naye. Na Mungu anawaweka wale watoto katika mikono yetu ili tuwe walezi. Na kwa kuwa watoto ni mali ya Mungu, ndio maana anatoa agizo, walee, mlee mtoto katika njia, naye hata iacha hata atakapokuwa nani? Anasema, na maneno haya ninayokuamuru leo uwafundishe watoto wako kwa bidii. Kwa hiyo tuna majukumu ya kuwalea watoto katika njia ambayo Mungu anataka tuwalee. Na malezi haya ni katika maeneo matatu. Kuna mahitaji ya kiroho, mahitaji ya kimwili na mahitaji ya kijamii. Kwenye upande wa mahitaji ya kiroho, hakikisha ya kwamba una muda wa kuwafundisha watoto wako neno la Mungu. Na maneno haya ninayokuagiza leo, uwafundishe watoto wako kwa bidii. Uwe na muda wa kuwafundisha watoto wako neno la Mungu. Nisikilize na niangalie usoni. Usipokuwa na muda wa kuwafundisha watoto wako kwa bidii, yupo mwalimu mwingine huko ambaye ana bidii sana na atawafundisha, na huyu mwalimu anaitwa dunia. Narudia, Mungu anatuagiza, it is a command. Wafundishe watoto wako kwa bidii. Na tukiacha kuwafundisha watoto wetu neno la Mungu, yupo mwalimu mwingine ambaye yuko tayari kuwafundisha bila gharama yoyote, na huyo anaitwa ni ulimwengu. Na huyu mwalimu siku zote hajawahi kufundisha mambo mazuri. Kwa tuwe na muda, lakini nianzie hapa. Hebu muulize mzazi, hivi wewe mzazi wewe unasomaga Biblia? Labda tuanzie hapo. Unajua huwezi ukatoa kitu ambacho una, Labda tuanzie hapo. Unajua tumevuka sana. Muulize tu taratibu, unasomaga Biblia? Maana huwezi ukatoa kitu ambacho huna. Mtoto hajawahi kukuona ukisoma Biblia. Leo hii unamwambia, asema, baba mbona wewe hujafanya? Kwa hiyo tuanze sisi tuwafundishe watoto wetu mambo ya Mungu. Tuwafundishe kutoa sadaka. Tuwafundishe kumwabudu Mungu. Na kwenye mahitaji ya kimwili tujitahidi kadri ambavyo Bwana anatuwezesha tukutane na mahitaji yao ya kimwili. Na eneo la mwisho, social aspect. Tu socialize na watoto wetu. Tuwapende watoto wetu. Wapende watoto wako. Nataka nikwambie hivi, upendo ni nguvu. Ukimpenda mtoto na akajua unampenda, nataka nikwambie hivi, hata ukimpa adhabu anajua baba ananipenda. Na simama mahali hapa niseme hivi, ninawapenda watoto wangu. Mwanangu mpendwa Glory, ni kweli au si kweli? Katoka. Wapende watoto wako kwa moyo wako na wawe na uhakika ya kwamba angekuwa hapa angesema kweli baba anatupenda. Wapende watoto, uwe na muda wa kusocialize nao, toka nao. Na swala la kutoka sio swala la pesa. Hata kunywa soda basi hapo jamani, hata basi asema hata ya soda sina. Tembea nao barabarani. Nenda kule beach. Hiyo inajenga bondi kubwa sana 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 sana. Uwe na muda wa kukaa na watoto wako. Yaani kwa mimi nimesimama kwenye nafasi yangu. Alafu mimi sasa ni hivi, wote ni wasichana watatu. Na mwanadamu yeyote yule anao uhitaji katika moyo wake wa asili. Kwa hiyo nahakikisha ya kwamba kama baba ninasimama sawa sawa, yale majamaa yasije yakaingilia yale mahitaji ya muhimu. Wanawake wana mahitaji ya kwao, wanapenda vitu vya kutafuna tafuna, yani ndivyo walivyo. Kwa hiyo mimi kama baba nakava nafasi zote. Baba nahitaji ice cream. I feel like getting an ice cream. Sioni shida kuwasha gari kwenda kumletea mtoto wangu ice cream. Yaani natoka nyumbani na gari, nawaambia pandeni kwenye gari. Leo mnakwenda kula ice cream. Wanakula, wanarudi. Leo najisikia kupata keki, sambusa. Fanya kwa kadri ambavyo Bwana anakuwezesha watoto wako wafurahie, wakufurahie baba. Ni wajibu wako. Alafu akina baba kila wakati tusiwe tu, yani No, yani na mamlaka yetu hey, kila saa ukoa. No, ukiwa nyumbani shuka, wewe ni baba. Yale mengine yaache kule. Ukikuta naongea na watoto wangu, uwezo mimi siongei nao kama askofu, naongea kama baba. Kuna huyu mmoja hapa, mimi nimewalea katika maisha ya Kikristo. Kwa hiyo sasa alipokwenda kule Mwanza, hello daddy, hello my daughter. Vipi, kuna nyepesi nyepesi leo? Leo sio nyepesi baba. Leo ni nzito nzito, lakini naogopa kukuambia, utaogopa. Lipi tena mwanangu huyo? Lipi tena? Baba, huku wasichana wanaingiza wanaume kwenye vyumba. Nikamwambia mwanangu, hayo ndio mambo ya chuo kikuu hayo, simama na Mungu wako. Sasa wakati mwingine hatuna hata muda wa kukaa na watoto, wafungue mioyo, wakueleze matatizo yao, changamoto zao. Kuna mmoja alikuwa anasoma hapa na chuo cha nani hapa, Foreign Affairs yule. Sasa yeye ndiye ilikuwa kazi, maana alikuwa si pocket money ile, halafu hakupata mkopo hata senti 5. Kwa hiyo niliacha kuvaa kipindi kile, na ni mtoto wa kike, maana watoto wa kike wakipata matumizi, kuna mwingine yuko tayari kutoa hayo matumizi. Kwa hiyo tukaahirisha kwanza na mke wangu, hakuna kuvaa, tusomeshe kwanza. Na akawa anapata matumizi yote. Halafu huyu mwingine namfahamu, vya kutafuna tafuna anavipenda kweli. Nikamwambia anapenda chips, nikamwambia usile chips za huko mitaani wanapikia mafuta. Nikamnunulia jiko, nikamwambia nenda nunua viazi na mafuta, basi kaanga chips zako. Alafu sijui kwa nini wanapenda sana chips. Unajua chips ni viazi vilivyokatwa vipande vidogo vidogo, vikachemshwa kwenye maziwa, kwenye nani, kwenye mafuta, alafu wakawekaweka na yale manyanya yaliyopondwa pondwa yale, ikaitwa chips, lakini ni viazi tu. Anyway, tuache huko. Kwa ni kwamba Mungu atusaidie tuweze kuwapenda watoto wetu, tuweze kuwahudumia na tuweze kuwaadhibu kwa upendo. Mtoto anapokosea, tofautisha kati ya kosa na mtoto. Mtoto siku zote atabakia kuwa ni mtoto na kosa litabakia kuwa ni kosa. Kosa lishughulikiwe, lakini mtoto apendwe. Kama wengine mnawanyima chakula, huo ni uasi, unyama mkubwa sana. Kwa hiyo washughulikie watoto wako, wape nidhamu, alafu wape majukumu, wazoee kufanya kazi. Sasa nyie watu ambao Bwana amewabariki kwa pesa, mnafikiri kudekeza watoto asifanye lolote lile, mnawapenda, mnawaharibu. Afanye shughuli ndogo ndogo, ujue atakuja kuolewa na nani, hata kupika ajui. Kwa hiyo mzoeshe, pamoja na kuwa na uwezo huo, lakini wazoeshe watoto wako shughuli ndogo ndogo, wazoee, itawasaidia huko mbele ya safari. Na mwisho kabisa, uwe mwangalifu kwenye mdomo wako. Ukiri unaumba, kile unachokitamka kinaumba. Wengine mnawalaani watoto wenu, wewe ufiki popote, na kwa neno hilo hatafika popote. Tamka baraka. Nilikuwa na huyo mmoja akawa anafanya vibaya sana, alikuwa mtundu mtundu shuleni, anakuja na hesabu pale 20. Mwambia mwanangu, unajua wewe una akili sana sana, una akili sana, tena wewe utasoma mpaka chuo kikuu, kuna mahali tu umefanya uzembe. Kweli baba. Mtihani unakuja tena akapanda 30. Nilikwambia una akili sana wewe na utasoma mpaka chuo kikuu, ninakufahamu, una akili, you are so bright wewe. 50. Kweli amekwenda O level, amekwenda A level na amemaliza chuo kikuu. Ananikumbusha, baba ulinitia moyo. Sasa anakuja na karatasi pale 30. Nakwambia wewe ufiki popote, wewe mjinga kabisa. Na ndivyo yale maneno yanaumba. Chunga sana mdomo wako, uwe mbaraka ya kwamba wewe ni mtu wa kuinuliwa, Wewe ni mtu wa kubarikiwa, wewe utafika mbali sana, Bwana atakusaidia. Natamka baraka juu yako, natamka mafanikio juu yako, Bwana akuinue. Yale maneno yanaumba, yanaumba, yanaumba. Kwa hiyo Mungu wa mbinguni atusaidie sana katika hili, tuweze kuwalea. Na wengi naona ni vijana, kwa hiyo mna nafasi nzuri mtakapopata watoto, alafu muwalee vizuri. Amen. Alafu kwa vijana ambao hawajaoa na kuolewa, sifa ya kwanza katika kutafuta mchumba, kuna sifa mnaandika pale. Ya kwanza, mwambie Mungu, nataka unipe mwenzi ambaye ni mcha Mungu. Hiyo iwe ni sifa ya kwanza. Mnipe mwenzi ambaye ni mcha Mungu. Ukianza kwamba hey, nataka mwenye sijui miguu chupa ya bia, sijui shingo ya nini, sijui nini aliyeumbika, na kuambia mkifika kama hana hofu ya Mungu, hata hiyo miguu utaiona. Hizo sifa ziwepo, lakini sifa ya kwanza, mwambie Mungu, nipe mwenzi ambaye ni mcha Mungu. Utaishi naye kwa amani na furaha. Na kwa taarifa yako, wote waliooana ambao maisha yako mazuri hawakuanza wakiwa na magari, walianzia chini kabisa. Mke wangu nilipokuwa tulikuwa na gari, nilikuwa hata na pikipiki, nilikuwa hata na baiskeli, nilikuwa. Kwa hiyo wakati mwingine ukipata mcha Mungu, mnatembea na Mungu hatua kwa hatua, Bwana atawainua kutoka utukufu mpaka utukufu, na baraka za Bwana zitawajilia juu yenu. Lakini Bwana akimleta mcha Mungu halafu na Bwana amembariki, hapo sema ni double blessing. Hallelujah. Kwa hiyo Mungu wa mbinguni atubariki. Tusimame. Weka mkono mmoja kifuani, mwingine nyosha juu. Mwenyezi Mungu Baba wa rehema, sante kwa ajili ya watoto wako ambao umewaita kwa jina lako. Una makusudi na vijana hawa, una makusudi na familia hii, una makusudi na ndoa hii. Shetani ana mamlaka juu ya watoto hawa, shetani ana mamlaka juu ya vijana hawa, shetani ana mamlaka juu ya ndoa hizi, shetani ana mamlaka juu ya familia zetu. Kazi yake ni kuharibu, ni kuiba na kuchinja. Wewe Yesu ulikuja ili kuziharibu kazi zake. Kwa mamlaka ulionipa, ninaharibu mipango ya shetani, ninaharibu kazi za shetani, ninaharibu roho ya mafarakano, roho ya ugomvi, roho ya kuachana, roho za kila namna ninazikataa katika familia, ninazikataa katika ndoa, zikapate kushindwa katika jina la Yesu. Na inua na ndoa ambazo hazina amani, hazina furaha. Wewe mfalme wa amani, Yesu Kristo, tembelea ndoa hizi, tembelea familia hizi, amani yako ikatawale, utulivu wako katawale, upendo wako katawale katika jina la Yesu. Wenye migogoro, ewe mshauri wa ajabu, ukawashauri na kuwarejesha katika upendo. Ninawainua na wale ambao bado hawajaolewa na kuoa, na wainua mikononi mwako, ukawapatie wenzi ambao ni wacha Mungu, watakaoishi nao kwa amani na furaha, wakikuabudu wewe Mungu na ukutukuza wewe. Ninaomba haya ni katika jina lile, jina lenye nguvu, jina lenye mamlaka, jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo. Amen. Nakutakia baraka za Mungu na amani ya Bwana na mpango wa Bwana katika ndoa yako. Usimame umfurahie mke wa ujana wako na mme wa ujana wako. Mungu wa mbinguni awabariki.